Chivaviro rasmi ni mwananchi. Deal done rasmi sasa. Mshambuliaji wa Marumo Gallants ya nchini Afrika Kusini Ranga Chivaviro amemalizana na uongozi wa Yanga huku akisubiria kutambulishwa pekee. Yanga imepanga kuiboresha safu ya ushambuliaji kwa kumleta mshambuliaji huyo mwenye mabao 6 sawa na mkongomani wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele katika kombe la shirikisho Afrika. Safu ya ushambuliaji ya Yanga hivi sasa inaongozwa na Mayele na Mzambia Kennedy Musonda ambao wameonekana kucheza kwa kuelewana tangu wacheze pamoja katika kikosi cha Nasreddine Nabi. Taarifa zilizopatikana kutoka Yanga zinasema kwamba mshambuliaji huyo aliyefikia mwafaka mzuri wa kusaini mkataba wa miaka 2 Jangwani. Mmoja wa viongozi wa kamati ya usajili wa Yanga amesema kuwa ofa nzuri aliyoitoa kwa mshambuliaji huyo imetosha kumshawishi nyota kukubali kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao. Kiongozi huyo amesema kwamba hivi sasa wapo na uongozi ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye anasimamia dili, ambapo katika hatua za mwisho wapo katika kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo baada ya yeye mwenyewe kuonyesha nia kubwa ya kuja Yanga. Aliongeza kuwa management ya Chivaviro imeichagua Yanga kutokana na ushiriki wa ligi ya mabingwa Afrika katika msimu ujao, lengo likiwa ni kupata nafasi ya kuonekana kimataifa. Na nukuu kilichozungumzwa: ni kweli uongozi wa Yanga tunaendelea na mazungumzo ya kukamilisha uhamisho wa Chivaviro, na uzuri kuwa management ya mchezaji inatupa kipaumbele sisi kutokana na uhakika kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Tayari ofa nono mezani kwa ajili ya uongozi wa mchezaji, licha ya wenyewe kukiri kupokea ofa kadhaa katika klabu kubwa ikiwemo Kaizer Chiefs ambayo ina nafasi ndogo ya kumchukua. Ofa yetu ni nzuri zaidi aliyoipeleka rais wa Yanga Engineer Hersi Said, furaha kwa Ranga kuja Tanzania, hivyo dili hilo muda wote litakamilishwa, amesema kiongozi huyo. Hersi hivi karibuni alithibitisha kusajili mmoja wa washambuliaji wakubwa Afrika Kusini, na nukuu maneno yake: tupo katika mazungumzo mazuri na mmoja wa washambuliaji wakubwa Afrika. Tupo katika mazungumzo mazuri na muda wowote tunatarajia kukamilisha usajili wake ambao utakuwa gumzo. Kikubwa tunataka kuwa mchezaji kutoka Afrika Kusini atakayeitangaza vyema Yanga kama ilivyokuwa kwa Mayele nyumbani kutoka DR Congo, amesema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.